Tiririring, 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 tirirara. Kwa jina lako karimu, mikono tumeinua, ndiwe Mola wa kudumu, wa haki kuabudiwa. Tutimizie yatimu ya kwetu makusudiwa, tutimizie yatimu ya kwetu makusudiwa. Ihuishe alyatimu, izidi kusaidia wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, kwao alyatim daima huwa ikiwathamini, moyo wao wa huruma awahifadhi manani. Rabbi Mola warahamu nduzetu wenye kutoa, nyoyo wape tabasamu, wazidi kukundukiwa na maisha yalotamu, mema ya kufanikiwa.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر.
Kwao alyatim daima huwa ikiwathamini, moyo wao wa huruma awahifadhi manani. Watatulie magumu, uyanyoshe yawe sawa, afia zilotimamu ya Ilahi wape kuwa, imani zao zidumu, wazidi kuongokewa, imani zao zidumu, wazidi kuongokewa. Ihuishe alyatimu, izidi kusaidia wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, kwao alyatim daima huwa ikiwathamini, moyo wao wa huruma awahifadhi manani. Tiririring, tiririring, tiririring.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zanguni katika imani, ikiwa tuko ndani ya Masjid Taqwa ambapo kwamba iko Batani, tumekuja leo hapa kuja kuwafikishia ndugu zetu hawa amana ya sanda, sanda tano za wanawake na sanda tano za wanaume. Na asili ya kuwaletea sanda kama hizi ni ndugu zetu walituomba kwa ombi kusema Waislamu hufa, lakini kwenye kufa kwao kwa sababu ya umasikini watu hawana hata pesa kununulia sanda. Lakini kwa taufiki Allah tabaraka wa taala na kwa sababu kubwa akawatoa Mwenyezi Mungu kikundi cha Salsabila waliosikitika kwa kusikia hali ya ndugu zao Waislamu leo huzikwa na sanda hawana, wameweza kusimamia sanda 10 kiukamilifu kwa kila kitu chake ambacho kwamba kiko hapa ndani. Allah wabariki sana Allah alipe kila la kheri, Allah awekee katika mizani hasanati zenu kwa kusimama kwenu kutaka kuwanusuru Waislamu wenzenu, na nyinyi insha Allah na miezi hii mitukufu Allah atawanusuru fi dunia wal akhirah, nyinyi na familia zenu, nyinyi na vizazi vyenu, nyinyi na watoto wenu. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Hapa namkaribisha ustadhi na imamu na khatibu wa eneo kama hili atupe naye mawili matatu. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma baad, tunashukuru ndugu zangu wahisani, kilio chetu ambacho tulilia kwenu, hasa sisi wakati wa mauti umetupata, basi na kwa nakama sana tunapeleka wenzetu, hali siyo ya kawaida, na tukalia kilio hichi kwa jumuiya hiyo, na nyinyi nanyi mukasikia kilio chetu, basi mahali mlipo Allah tabaraka wa taala anawaona zaidi, na yoyote yule ambaye alihuzunika nasi, basi Allah pia atamhuzunikia. Tumefurahi sana kupokea hii ahadi ambayo ulituahidi, na leo mashallah tumeipokea kwa ukamilifu kabisa, sanda 5 za wanawake na sanda 5 za wanaume na yale mambo mengine ambayo yanahitajika katika mazishi. Mimi nimefurahi sana, tumefurahi sana. Hakika mnaunusuru Uislamu na Allah atawanusuru pia. Kila aliyetoa chake Allah amjazie kila laheri, na hasana zenu kweli Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye atakayezikuza mahali popote mlipo. Allah awabariki, na tunashukuru sana. Muendelee kuwa na hisani namna hiyo hiyo inshallah.
Naam, hapa kuna na mzee wetu naye tumkaribisha naye atupe mawili matatu pamoja na kutufungia inshallah.
Ahsantum, alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna nahtadiya walaula an hadana Allah, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam, amma ba'd. Inna alhamdulillah, hakika shukrani zetu za dhati kwake Allah aliyeweza kutujalia leo kupokea kile ambacho kama tulikuwa hatukitarajii kukipokea, lakini kwa uwezo wa Allah ameweza kutujalia sisi kukipokea. Ya Rabbi, awajalie wale walotoa, kila mwenye kutoa chake, ni shilingi, ni sumni, hata yale maombi aliyotuombea, ya Rabbi awe ni mwenye kumjazia kila la kheri. Mwenyezi Mungu awahifadhi nyinyi na watoto wenu, awahifadhi na jamaa zenu. Ya Rabbi, hawa vijana waliotuletea mzigo huno pia Mwenyezi Mungu awahifadhi katika safari yao, waende salama na warudi salama. Zaidi ya haya ndugu zangu, hatuna la kuwalipa ila tuwaombea Mwenyezi Mungu awape kila la kheri. La zaidi tunachoomba, kiwa kutakuwa na uwezekano chochote kile kinachowezekana katika haswa mwezi wa Ramadhani unaokuja, huwa sisi kwetu ni dhiki katika mambo ya hii mambo ya futari. Lao tutakuwa ni wenye kusaidika na chochote, basi itakuwa ni jaza kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu. Na haswa haswa pia miongoni mwayo maji pia kwa wakati huno huwa na dhiki maji. Ikiwa pia tutakuwa wenye kupata maji, mashallah, litakuwa ni neema kubwa sana kwetu sisi, nasi tutakuwa hatuna lengine ila ni kumshukuru Allah, na Mwenyezi Mungu awajazie kila la kheri na awafadhili na awaondolee kila dhiki mlokuwa nayo inshallah. Allahumma sahhil lana liman nuridu wa najina mimman nakhaf bifadlika latif. Allah ala kulli shay'in qadir. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina maulana tawwabur rahim. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati al haya'i minhum wal amwati birahmatika ya arhamar rahimin. Barakallahu lakuma wa lakum birahmatika ya arhamar rahimin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ahsantum, shukran, jazakallahu khair.
Afwan, afwan, barakallahu fikum. Kikundi cha Salsabila, mimi nilikuja huku wakati wa nyuma kwa lengo la kuleta maji kwenye kilio, ustadhi akalia hali yao ya sanda, lakini kwa taufiki Allah tabaraka wa taala akawatoa kikundi cha Salsabila kwenye kuiona ile hali na kusikitika kwa ile hali na kusikia kile kilio, wakaweza kusimama kikundi cha Salsabila kwa kila mmoja kwenye namna alivyofanya. Allah tabaraka wa taala amlipe kila la kheri. Leo mambo yamefana kwa kuwanusuru na kuwasitiri Waislamu wenzao walioko mashambani. Kubwa tunaloliomba sisi Al-Yatim Project Group ama Sheikh Muhammad Abdi Obo, dua zenu ndugu zanguni mnaosimama na sisi, tuombeni sana dua. Allah tuhifadhi, Allah tutengezee mambo yetu, Allah tujalie ikhlasi kwenye nyoyo zetu Kwa kila tunayoyafanya tufanye kwa ajili ya Allah. Na nyote mnaosimama na Al-Yatim Project Group, ama mimi kiongozi wao kwa jumla Sheikh Muhammad Abdi Obo, sina cha kuwalipa. Masaa 24 kikundi cha Salsabila na wengine mfano wenu, na waombea dua, Allah watengezee mambo yenu, Allah wajalie munawiri fi dunia wal akhirah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na wagonjwa vitandani, kwao Al-Yatim daima huwa ikiwathamini, moyo wao wa huruma awahifadhi manani, watatulie magumu uyanyoshe yawe sawa, afia zilotimamu ya Ilahi wape kuwa, imani zao zidumu.